Michezoni. Kenya inalenga kuandika historia ya kuwakilishwa na warushaji mkuki kwa mara ya kwanza katika Olimpiki za walemavu ambazo zitaandaliwa Agosti 28 hadi Septemba 8 jijini Paris, Ufaransa. Hata hivyo, Nathan Kiplagat na Robert Kiprotich itabidi kwanza watafute tiketi ya kufuzu katika mashindano ambayo yanatarajiwa kuandaliwa Februari 12 hadi 16 mwaka huu kule Dubai.
Baada ya kujumuishwa katika timu ya taifa ya urushaji mkuki nchini, Nathan Kiplagat na Robert Kiprotich wataongoza kikosi cha Kenya kusaka tiketi Olimpiki ya walemavu kule Paris, Ufaransa.
Kenye tunategemea saizi na kenye najua Wakenya wanafaa kutegemea kwangu ni kwamba najiandaa kuhakikisha kwamba nafuzu kwa ile mchezo za Olimpiki, na hilo sina wasiwasi wowote kwa sababu ya mazoezi nimeifanya. Nimekuwa mazoezi takriban saizi kama miezi 5, so na niko na uhakika kwamba nafuzu kule kuingia kule Paris.
Chimbo lao la kwanza la tiketi likiwa mashindano ya kufuzu ambayo yanaandaliwa Februari 12 hadi 16 mwaka huu Dubai. Licha ya kuwa ni mara yao ya kwanza kusaka tiketi ya Olimpiki, wana matumaini tele watafikia umbali wa mita 43 unaohitajika kufuzu.
Kwangu umbali ambayo inahitajika kwa hiyo mkuki ni mita 43, na sioni kama ni mbali sana. Kwa hii technique tunaifanya sahi itatusaidia tufikishe hiyo.
Mashindano ya Dubai pia yatatumika kusaka tiketi ya kufuzu riadha za dunia kwa walemavu jijini Kobe nchini Japan. Kikosi hiki kina uchu na njaa ya kuwafikia muda unaohitajika ili kuweza kufuzu kwa mara ya kwanza katika Olimpiki za walemavu kule Paris, Ufaransa. Davis Mberia, KTN News, Michezo.
Na timu ya kinadada ya soka ya